Sawa, so ya kwanza leo inatoka kwa mwenyekiti wa chama cha wagonjwa wa kisukari anafahamika kwa jina la Profesa Andrew Swai, ambapo amewataka watu kuacha matumizi mabaya ya pombe ili kuweza kujiepusha na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa kama vile kisukari. Na kwenye hiyo listi Tanzania ni ya tatu Afrika kwa ulevi, tumewazidi hadi Urusi. Wewe uogopi?
Hizi Tanzania tumekuwa wa kwanza, namba 3 Afrika kwa unywaji wa pombe. Kama alivyoeleza mwenzangu asubuhi, ni kwa tumezidi hata Urusi ambao huko nyuma tu walikuwa walevi sana, lakini kwa Afrika sasa hivi Tanzania ni nchi ya tatu kwa ulevi. Huko nyuma tulikuwa tunazungumzia juu ya Zambia ni walevi, lakini kumbe sisi sasa hivi tumekuwa hata ni zaidi. Kwa hiyo pombe sio nzuri. Pombe inaharibu ubongo, inaharibu maini, inaharibu figo, inakufanya ushindwe kufanya kazi yako vizuri, inasababisha ajali za barabarani na kadhalika. Ndio matatizo ambayo tulio nayo. Kazi hatufanyi, ni usingizi, hatulali ya kutosha. Mungu kaumba usiku ili watu tulale, lakini unakuta mtu mpaka saa 4 saa 5 bado yuko na kazi zake anafanya nyumbani, hatupumziki. Wakati mtu umelala usiku, wakati umelala ndio mwili wako unajikarabati. Mwili ndio unatoa zile ni hormones ambao ni vichocheo vinavyokusaidia mwili wako uweze kufanya kazi vizuri na kukua. Vinatoka usiku wakati umepumzika. Sasa hivi watu wachache sana wanalala masaa 7 kila siku, ndio tunayohitaji, angalau masaa 7 kila siku. Nizungumzie vile vile msongo wa mawazo. Tunajua ni amri ya Mungu ni kwa usitamani mali ya watu. Vitu vingi vinavyowafanya watu wawe na msongo wa mawazo ni tamaa. Anataka hiki, anataka kile, anataka kile, vitu nje ya uwezo wake. Sasa asivyopata vile, anakuwa na msongo, na ule msongo sasa unasababisha mwili wake uwe na kuna vichocheo ambavyo vinazalishwa kwa wingi zaidi ili kuweza kupambana na haya matatizo, na haya yanasababisha uwe na presha, uwe na sukari na kadhalika, hata na kansa vile vile.